Guys, huu mpira ni waandishi wasaidieni wa Tanzania. Mimi majukumu yangu ni kuisemea club, lakini nimejiongezea jukumu la kuitetea club, sio jukumu langu hata tone. Mimi ndo nimekuwa mtetezi. Yanga wakishashinda kule, mitandao yote nchi nzima Haji Manara atukani Okwi wala Mkude wala Patrick Aussems wala mtu yote Haji. Mimi sawa, fine. Yanga ameshinda, acha. Mimi ni big brand, sina shida hiyo. Wacha nicharure. Lakini haiwezekani watu wanakaa Haji afanyeje? Mimi nikacheze nikatoe pasi ambayo Haruna Niyonzima anakosa goli, mimi nikafunga mimi. Okwi apiga kichwa juu nikafunga mimi. Alafu mwingine anaandika, wewe unaacha Simba imefungwa unaendelea na mambo yako birthday. Pumbavu. Kwa hiyo mimi niache maisha yangu? Yaani kwa mfano mimi ningekuwa na shamba langu hivi nalima, Simba kwa sababu imefungwa mimi nisilime. Mambo yangu binafsi, mimi na maisha yangu. Mimi sitakaa Simba milele baba. Lazima nitengeneze maisha yangu. Naunda taasisi kubwa ya kusaidia jamii ya watu wenye albinism, unaambia nisitishe kwa sababu Simba imefungwa? Haiwezekani. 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 Hili jambo la maisha yangu. Nisizindue perfume yangu itakayoniingizia kipato kwa sababu Simba imefungwa. Haiwezekani. This is my life. Guys, waambieni hapo. Sijawahi kupanga katika maisha yangu nitakaa Simba milele. Nitabaki Simba milele kwenye ushabiki, lakini sio kwenye kufanya kazi. Tusichukuliane poa. Mimi natukanwa. Kuna post angalieni leo ni post sasa hivi kuhusu Lama. Atukana mpaka mamangu mzazi. Simba mafungwa, atukane Mkude. Wala atukane Shabalala. Haji tu, Haji tu, Haji tu, Haji tu, Haji. Yes. Sina shida hiyo. Lakini tusichukuliane poa. Simba imecheza jana. Jana lini ilikuwa? Ijumaa. Tumecheza Jumatano. 4 days back, kabla Jumatano tumetoka kucheza mechi ya Champions League. Kuna kitu kinaitwa recovery. Hawa ni binadamu. Kocha watu ndio wanamtukana yule na kocha nimeona anatukanwa hafai. Kocha anatuingiza Champions League kwenye group stage. Alafu hili mkaliseme, yule kocha tumempa masharti haya kufuzu kwenye group stage keshatimiza na kushinda ubingwa wa ligi kuu. Ndio tulimwambia timiza haya. Mapinduzi, Sport Pesa nini yote yale, by the way. Kama binadamu inawezekana mapungufu yake, lakini huwezi kufanya eti kocha wafai. Katuingiza Champions League toka 2003 hatujaingia Champions League, mwaka miaka 15 baadaye anaipeleka Tanzania Champions League Mswahili mmoja mtaani, kwa sababu kashika simu yake ya Tecno ya shilingi 70,000 anatukana tu. God damn it. Toka 2003 nawaambia nchi haijaingia Champions, sio Simba, nchi katupeleka Patrick Aussems. Wewe umekaa na kitekno chako ten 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 ten, kocha hafai, ten ten ten, kocha hafai. Wewe ndio unafaa au babu yako ndio anafaa? Let's watu sema haja sana kikosi kipana. Mimi kama msemaji wa klabu, mimi nataka pesa kwenye timu yangu. Mimi ninapotamba kwamba nitaifunga Barcelona, kuna kitu mimi nakitarget pale. Ni waandishi mtakuwa nadhani mtakuwa mmenielewa mimi ninachokitarget.
Ninaposema timu yangu ni bora Afrika, kuna kitu mimi nakitaka. Kwani mimi sijui Messi mmoja ni sawa sawa na wachezaji wote wa Simba? Lakini mimi kuna kitu nakitaka kwa faida ya klabu yangu. Wachezaji wanakuwa wawe motivated, washabiki wawe motivated, wafike uwanja. Ndio ninachokitaka mimi. Mimi nafanya kitu ambacho mtu mwenye macho madogo hivi, mwenye macho mapema, hawa wachambuzi hawawezi kukiona, kwa sababu mimi nafanya vitu mbali sana. Yaani mimi nafikiria nyinyi mnachokifikiria, mimi nakifikiria kule maili 100. Hivi niambie, ni klabu gani inaongoza kujaza washabiki zaidi ya Simba? Si Simba. Sio zaidi, hakuna hata kushindana naye, ni Simba tu. Ndio tunajaza watu. Kwa sababu gani? Washabiki wetu wameamini timu yao bora. Wachezaji wanashinda kwa sababu wao wanajua ni bora. Ndicho wanachokifanya. Swahili mmoja nakaa eti niahirishe birthday, Simba imefungwa. Siwezi. Siahirishe chochote, tunafanya fungwa, tungefungwa na mimi. Sasa maisha lazima yaendelee tu, mzee. Maisha. Eti niahirishe. Unajua tumeiba bei gani hati? Unajua bidhaa tunaweza kuintroduce kesho. Unajua faida ambayo mabini watakayoipata kwa ajili ya kulaunch institution ya kesho? Hawa hapa. Hapo unaona kama hivi, trust me, desert trust me, sasa hivi tumekaa. Kuna mtu anasema unaona ule Simba jana imefungwa, kwa hiyo mimi niache deal ya hela. Kuda dadeki. Yaani mimi niache kuchukua mpunga kwa sababu Simba imefungwa? Sio Simba sio babangu wala mamangu. Kabisa kabisa. Simba naipenda mwenyewe, lakini sio babangu wala mamangu. Kwamba lazima eti haiwezekani. Mimi unajua niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya interest. Yaani mimi maslahi yangu lazima yalindwe. Kwa sababu kama issue ya Simba, nani asiyojua mimi ninachokifanya kwa ajili ya Simba? Nani asiyojua? Sipendagi kujisifu wala sipendi kuliongelea hili, lakini leo nimebidi niseme. Nani asiyejua nchi? Nani asiyejua? Rais wa nchi anajua ninachokifanya kwa Simba. Rais anajua. Nyie wote mnajua. Natukanwa, nadhalilishwa wakati mwingine. Mimi sio mtu wa kudhalilishwa na vijitu vya ovyo ovyo vya mtaani. Lakini nakubali kwa sababu ya klabu yangu. Although mimi napendaga kwenda kucheza pale Simba ameshinda. Najitoa fahamu kuhamasisha washabiki wangu. Mimi nachezaga. Sijawahi kucheza kwenye klabu yoyote disco toka nzaliwe. Leo nakupeni siri. Mimi naenda sana club. Sana. Sijawahi kuingia kwenye dancing floor yoyote toka nzaliwe. Nacheza Simba ikicheza. Hadharani. Mapenzi, kuhamasisha watu wangu. Watu wanakaa tukana tukana tu. Jinga ujinga. Mimi kilichoniuma eti ndio kwamba yani kwa una posti Simba imefungwa na posti watu wa... Na sasa hivi ndo nitaposti kuanzia sasa hivi mpaka ifike saa 12. Ndio ni picha itakayokwenda. Kwa sababu ukinifanya jambo ndio nitakuudhi. Sasa napeleka picha kila baada ya dakika 10. Beatrice, kila baada ya dakika 10 nipeleke picha za watu ambao sijaposti. Asanteni.